Dogo Paten ilipata changamoto ya sauti kukauka kwenye show ya Gongo la Mboto na maneno yakawa ni mengi sana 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 kwa kile ambacho yeye alikizungumza baada ya sauti yake kukauka. Dogo Paten alizungumza kwamba kuna kitu nimefanyiwa, lakini alitaka kuimba hivyo hivyo kwa kauli hiyo ya kusema kwamba kuna kitu alifanyiwa. Kwenye comment tofauti tofauti watu wakawa wanamtaja Dogo Sajent, kitendo ambacho kimepelekea Dogo Sajent kuchukua zile comment za watu tofauti tofauti na kuziposti kwenye page yake Instagram na kuambatanisha na ujumbe ambao unaonyesha kwamba hapendezwi na hicho ambacho kinaendelea na kuomba watu wasiwachonganishe yeye na Dogo Paten ni familia. So aliandika ujumbe fulani mrefu sana. Nimeona sio mbaya nimcheki Dogo Paten azungumze kuhusiana na hicho ambacho mwenzake amekiandika, kwa sababu changamoto imetokea kwake, alafu comment zinaenda kwa Dogo Sajent ama kuonyesha kwamba Dogo Sajent ndiye ambaye anahusika. Lakini pia nini kilimfanya mpaka aone kuna namna yeye amefanyiwa kitu, kwa sababu pale yeye anasema kwamba kuna kitu amenifanyia. Kwa nini aliona hivyo? Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Hapana, sikudhani hivyo, ila mimi niliongea kwa vibe kwa sababu nilikuwa stage. Lakini mimi nadhani tu ni hali tu ya kawaida ilitokea pale, ndio sauti ikatokea kama vile.
So ile imani ama namna ambavyo watu wanadhani kama sauti yako inachezewa sasa hivi kutokana na baraka na blessing ambazo unazipata kwenye show ni tofauti.
Ya, naweza nikasema ni tofauti. Na mimi sina imani hiyo.
So far mpaka sasa hivi sauti yako vipi? Labda ulivyoshuka pale kwenye stage ilikuwa vile vile ama ilikuwaje?
Kwa sauti yangu alhamdulillah, juzi niliperform, jana niliperform, leo asubuhi nimerudi vile vile. Pia so far namshukuru Mungu.
Yani imerudi vile vile, imekuwa kama yule Paten sasa ambaye anaperformigi.
Ya, japo haijakaa sawa.
Kuna watu wanatoa maoni yao, labda sasa Paten kidogo angevuta pumzi, labda inawezekana ni kwa sababu ya mfululizo wa show za mara kwa mara.
Naweza nikasema hivyo pia. Yaani binadamu vitu kama hivyo ni kawaida.
Vipi comment ambazo zilikuwa zinaenda kwa ndugu yako Dogo Sajent mpaka akaandika waraka kama ule, vipi mmetafutana mkazungumza?
Hapana.
Waraka wake umeuona ule, anazungumza kwamba yeye hahusiki chochote na wewe kupoteza sauti yako. Wewe una nini cha kuzungumza? Maana upande wako sijasikia ukizungumza kabisa Paten.
Mimi nikazungumza chochote.
Yeye anasema watu wasizungumze hivyo, ni kama kuwachonganisha. Wewe una nini cha kusema?
Mimi siwezi kusema chochote hapo sasa.
Hawezi kusema chochote kwa namna ya kupokea ujumbe wake ama vipi?
Sijaona ujumbe wake.
Ujumbe wake anaeleza tu kwamba kinachoendelea, wewe kupoteza sauti, watu wasimuhusishe, sio kitu kizuri na nini, inawezekana ni kutokana na wewe unavyopata shows ndio inakuwa kitu kama hicho. So kwa upande wako, kwa zile comment wengine wanamzungumzia yeye labda anahusika, wewe una nini? Yani take yako wewe kwa mashabiki au kwa yeye kile alichokiandika?
Aisee, swali ni gumu sana. Unajua kila mtu ana comment anavyojua yeye, kwa hiyo asisababishe maneno ya mashabiki afanye kazi. Ya, kwa sababu one time kwa sikiliza wake pia anapotea.